Kijana huyu kaingia, mbona mashekhe ni nyinyi tu, alafu mada ni hizo hizo tu. Mimi napendekeza kuna haja hivi sasa, tuna vijana wa kisalafi wa sunna wako wengi wamemaliza vyuo vikuu, wamesomea uchumi wa Kiislamu. Mwaonaje mashekhe mkawapa vipindi na wao katika semina wakazungumzia uchumi wa Kiislamu kwa lengo kuwataka vijana wajikwamue kiuchumi, hasa kulinganisha na hali tuliyokuwa nayo. Kwa sababu leo tunafanya semina, baada ya hapo hawa maustadhi waliokuja hapa wakirudi hela za wake zao na watoto wao hawana, inabidi waombeombe. Sasa kuna haja katika semina kama hizi mtutulie mada hizi za kuwafundisha watu mirathi, kufundisha watu uchumi wa Kiislamu na nini. Maana ya maneno yamekuja haya. Sasa mkiangalia yana ubaya jamani, Yana ubaya kwamba jamani, Madi Imam Shafi, kuna haja hapa, balizungumza sana na Sheikh Ali, kuna haja ya kuweka masomo ya kiufundi, kazi za mikono, kwa mfano ujasiriamali au seremala. Tuliwahi kufikiria hivyo kwamba hawa vijana watakwenda mwisho watakwenda kuombaomba, wengine watageuka watu marukati wakubwa hivi sasa. Kila unayemuona weka mabango sasa, ruqya mujarabu iko hapo. Unaona? Angalau wafundishwe ujasiriamali. Sasa mtu akitoa rai kama hii, jamani, ni mtu wa kulaumiwa huyo? Basi hamwezi kuamini shekhe, ningependa muitafute hiyo kanda alivyotukana huyu kijana. Kasim Mafuta asema mimi nina wasiwasi kama huyu ni salafu. Maneno ya kijinga namna hii, watu wengine wataona eti ameleta la maana. Sisi tuache asili yetu tauhidi, tuache nani, tuende tukafundishe mambo ya uchumi, alafu waje watu wafundishwe riba hapa, sio wafanyaje? Ageuza maneno sasa. Wakati kijana alisema waletwe vijana wafundishe watu uchumi wa Kiislamu. Sasa uchumi wa Kiislamu na riba una kamari. Asema wako vijana wamebobea hivi sasa, wapo na wapo kweli vijana wanasoma iktisadi lislami. Siku hizi kuna vyuo vina iktisadi lislami wanafundishwa watu benki za Kiislamu na nini, wapo. Basi bana alivyotukana huyu. Sasa baadaye, baada ya kusambikwa maneno mabaya kama haya na kwamba sisi tutajishughulisha na elimu ya sharia tu, mambo haya hayatuhusu, akasimamishwa huyo shekhe ambaye asili yake ni mtu wa Tamta, ni kijana wa Tanga, wenyewe wamuita mzee kwa umri wake sasa kulinganisha na wao. Akasimama asema, nyinyi, wewe shekhe wasema huenda salafu, mimi nasema ni hizbi. Katika jumla ya matusi aliyomtukana, si vizuri kuyataja hapa, lakini kwa hakika maneno mazito sana. Asema huyu bwana mambo yake akawapelekea mahisbi wenziwe kina Abarayani. Haya mambo ya ushauri aliyotoa kayachukulia kwamba ni uhizbi kuwafundisha watu, manake wamekandia sana elimu ya sekula. Sisi tufundishe sekula, sisi hapa sisi tumebobea katika mambo ya sharia na nini. Unaona hapa ni mahala pa kuweza kuzungumza mambo haya. Sasa baya zaidi, kenda anasema asema huyu aweza akawa ni mulhid. Neno baya, mulhid kafiri, neno kafiri. Sasa ninachotaka kusema, hadaa wanapewa vijana, hadaa wanapewa vijana, kwa sababu hili swala tulilizungumza siku nyingi sana kwamba markazi ya Pongwe inapinga sana watu kusoma mambo ya sekula. Aliwahi kuifananisha shule yetu ya Arafa kwamba inazalisha watu wa madisko. Aliwahi kusema haya maneno, na kwamba hizi shule hizi zote maslahi ya Barahiani, yeye kazi yake dunia tu anataka kwamba hizi shule zote tu mali yangu mimi, kazi yangu mimi, kila ada zikiingia mimi na watoto wangu tu basi. Hajui nidhamu ya taasisi ilivyo, shida ya mashule yetu yaliyopo.
Lakini tuhuma ambazo hazina hoja za kielimu. Sasa ninachotaka kuambia, mtakuja kushangaa, huyu bwana baada ya kuwa kwanza alitupinga sisi, taasisi bidaa, taasisi bidaa, kaanzisha taasisi hii hapa, katiba yake inaitwa The Registered Trustees of Ibn Taymiyyah Salaf Foundation, makao yake yako Pungu. Sasa taasisi inataja malengo na namna ya kutekeleza malengo. Sasa sikilizeni lengo lake moja katika malengo yaliyopo katika hii taasisi. Nitaisoma kwa ung'eng'e hapa, lakini nitafasiria kwa sababu imeandikwa kiung'eng'e. Unaona eh? Asema katika mlengo la saba ine la saba la sita ine, to impact Islamic knowledge. Katika malengo ya taasisi yao ni kuleta athari katika jamii elimu ya Kiislamu, kwenye mibano religion and secular, elimu ya dini na secular. Secular maana yake biology, chemistry, sijui physics, mathematics, unaona eh? Sasa si ndio katiba hii inasema hivi kwamba moja ya malengo yao watafanya hivyo. Halafu katika utawala wa taasisi wamesema wameanzisha department ya Department of Pre-Primary School Education, Pre and Primary School Education, secular and religion. Tena safari wameanza na secular halafu religion, kwamba wataanzisha nani shule za nasari na maprimary, elimu ya sekula na ya dini. Haya, hivyo hivyo kutaanzishwa kitengo cha sekondari na elimu ya juu, kutakuwa na sekula na dini. Tena hili sekula hatulitumii sisi, neno baya sana. Sekula maana yake ni elimu inayokataa Mungu. Sisi tunaita elimu ya mazingira au mitaala, lakini ukisema sekula, elimu inayokataa dini. Sasa yeye kaitia kwenye katiba, alafu kwenye semina anasema hatutaki sisi mambo haya, sisi elimu sharia. Nakumbuka Sheikh Muhammad Ayubu rahimahullah, Mungu amghufirie, alitakiwa pale Tamta aeke kitengo cha vijana kujifunza mambo ya ujasiriamali, uwashi, ulini. Alisema hadharani, nakumbuka mimi niko hai kijana, namsikia asema nini bwana, hapa sisi tutafundisha elimu sharia. Eti kuna watu watuambie tujenge mashule. Nini bwana? Shule si ukimwi tu. Sasa kumbe hizi ni athari zimeingia katika vijana hawa waliopitia huko. Sasa huku watuambie wanahadaa watu. Ni kweli haya maneno mmeandika kwenye katiba, mmeipitisha serikalini au mmeihadaa serikali? Sasa sio ukhawariji huo, kuzungumza maneno ya uongo kuhadaa serikali, kumbe nyinyi mnapiga vita elimu za sekula, elimu za mazingira. Sasa huyu Abu Hashim naye maskini asema sisi bwana tutafuata, tutafundisha tauhidi tu, fundisha tauhidi na elimu ya sharia. Kwani kuna nabii gani alifundisha biology? Nabii gani? Sasa ukiangalia historia ya manabii wengi walikuwa na mafundi fundi tu. Kuna Nuh alikuwa na jari, sijui Daudi alikuwa fundi chuma. Yaani ukiangalia hata na maimamu wakubwa hawa wengine walikuwa mafundi fundi. Imamu Albani alikuwa fundi wa saa. Sasa si hao tu, kuna Shekhe Muhammad Suleiman al-Muqaddam amezaliwa Iskandaria miaka 50 na kitu. Yeye ni dokta wa kutibu, lakini ni shekhe tena wa kisalafi. Katika mashekhe wa kisalafi Masri ni huyu Muhammad Suleiman al-Muqaddam. Halafu mwingine shekhe, mtashangaa mkiambiwa habari zake, mtamkuta kwenye mitandao, ni Shekhe Al-Munajjid. Jina lake kamili ni Munajjim, Munajjid, Sheikh Munajjid ni muhandisi na ni shekhe mkubwa yuko.
Sasa ukisema kwamba eti sisi watu wa dini hatushughuliki, bali na mashekhe waliotangulia. Sheikh Razi alikuwa ni tabibu mkubwa na mfasiri wa Qur'an, tafsiri ya Razi mashuhuri. Haya, kuna Ibn Khaldun alikuwa mtaalamu wa elimu ya sociology na alikuwa ni fakihi mkubwa sana. Si ndio mfumo huu? Sasa ukisema eti wewe fuata mahizbu wenzako kina Barahiani wenye mifumo kama hii, sasa huu ni mfumo wa wema waliotangulia au mfumo wa kihizbi unavyodai? Sasa kweli watu wote waende wakafundishwe dini, yaani dunia nzima hiyo ina mashekhe. Nani atatutibu? Nani atatuendesha na ndege? Nani atatutengenezea vitanda? Nani sasa dini gani hii ya Rabbil Alamin? Watu wote wajigeuka marukati, na ndio ilivyo hivi sasa. Vijana wanasoma hana mahala pa kwenda, wanageuka waganga kwa lugha ya Kisuna, wanauza dawa za suna na rakia mashuhuri tofauti. Jingine sasa niwafurahishe kidogo, hili nahitimisha sasa. Katika jumla wapi ukurasa ambao kuna mambo ya anasema hivi kwenye ule ukurasa wenye mashule. Haya, vile vile katika vitengo ambavyo vitaanzishwa, Department of Evening Studies, kitengo maalum kitaanzishwa cha masomo ya jioni, naye yatakuwa ni sekula na dini. Open school hiyo, Imam Shafi. Si mwasoma vijana open school? Mwafundishwa nini huko? Si sekula pia? Na huku mnachota tauhidi huku. Haya, tatizo liko wapi? Uhizbi uko wapi? Kumbe katiba yao imeruhusu. Sasa tatizo ni nini jamaa? Nawaambieni jamaa, hii katiba si rahisi kuipata. Tumefanya kazi nzito kuipata na hawawezi kuikanusha. Katiba yetu popote ukitaka unaipata. Matawi yetu yote Tanzania hapa. Hata wewe ukitaka, si mwanachama, ukisema nataka katiba ya Answari njoo. Kwa nini? Kwa sababu wameitia tia maneno mengi ya uongo ya shubha kufanya watu wawe mbali, wawe na nufuru. Kwa mfano swala la eti wanachama hai na umauti. Msikia maneno shubha hiyo, wanachama hai na maiti. Sasa hiyo kipengele chenyewe kinachosema basi kinasemaje? Tawasomea hapa hiyo katiba, utaona kwamba kweli kuna wanachama hai na maiti. Kuna kipengele 13.0 wanachama, aina ya wanachama. Katika taasisi kuna mwanachama binafsi. Huyu ni mwanachama hai mwenye kulipa michango yake na atakuwa na haki ya kushiriki kwenye mikutano mikuu na kupiga kura kwa ngazi husika. Sasa hili neno hai eti wamelifasiri ni kinyume cha mauti. Ukosefu wa lugha udhia mkubwa sana. Hili neno ni fasiri ya neno la Kiingereza au la Kiarabu. Active member. Active member Waarabu wanasema ni udhu nashit. Udhu nashit. Kiswahili kwa sababu fakiri katika lugha ikaonekana neno ambalo zuri na linatumika neno hai, lakini maksudi yake ni udhu ambaye muathir, anaathiri, ana nashat, ndio amekusudiwa hapa. Sasa hapa hakuna neno maiti, eti kuna wanachama hai na wanachama maiti, hakuna mambo haya. Maneno mengi wameyazuazua kwa ajili ya kuwafukuzisha watu wasishikamane na sisi. Lakini mimi naahidi nasema hizi shubha tulizozitaja leo ni shubha chache mno. Kuna shubha nyingi sana zinatakiwa zichunguzwe, na lau kama mtakuja kuniorodheshea Kaeni inshallah, baada ya muhadhara huu, haya mnayasikia sikia mitaani yote, Answari wana hivi na hivi hivi, sijui kala milioni 200, sijui kafanyaje, unaona haya yote yaorodhesheni, tutakuja kuyavunja siku moja, yote haya yataisha. Lakini leo kwa sababu ya muda, nimepewa muda umeshachupa mpaka muda, nimeambiwa mwisho saa 2, lakini sasa zaidi ya saa 2 nitakuwa nimeishiria hapa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq.